Mambo mangapi uende nayo leo? Mambo matatu. Ushahidi wa kufufuka kwake Yesu. Andika kichwa cha habari hicho. Ushahidi. Hayako mengi, tutamaliza si muda mrefu. Ushahidi. Hata wakikukamata leo, wewe unatoka wapi? Wewe unatoka Pasaka, nini sherehe gani ya kufufuka kwake Yesu? Una ushahidi? Unajuaje? Ndio. Ushahidi wa kufufuka kwake Yesu. Jambo la kwanza ni kaburi kuwa wazi. Kaburi kuwa wazi. Jambo la kwanza. Walimuua, wakamweka kaburini, wakafunga na jiwe kubwa. Lakini hao kina mama walipofika, jiwe wakakuta limeviringishwa na kaburi liko nini? Liko wazi. Kaburi liko wazi. Kwa hiyo kuwa wazi kwa kaburi ni ushahidi kwamba kilichokuwa humo ndani hakipo. Haleluya, haleluya. Ndio maana tunasema kaburi lilishindwa kumkamata, kaburi lilishindwa kumzuia, kaburi lilishindwa, na hata walinzi wakatetemeka, jiwe likaviringishwa. Na hili jiwe lingeongea, tungeliuliza lile jiwe lililokuwa pale, hebu tueleze jiwe hili kwaje? Ule alikugonga kwa mguu, alikusukuma kwa kichwa, au alikusogeza kwa mgongo, ilikuwaje ukaviringika bwana? Ilikuwaje? Hebu tueleze. Tungeliuliza jiwe. Lakini sisi tunalojua ni kwamba jambo la kwanza ni kaburi kuwa wazi. Kaburi kuwa wazi. Hayupo hapa. Amefufuka, hayuko hapa. Amekwenda Galilaya, ametangulia Galilaya, hayuko hapa. Haleluya! Inapendeza. Waliyedhani amekufa, waliyedhani wamemuweza, wakamwekea jiwe kubwa. Oh, wakaweka na walinzi, bado yumo ndani. Lakini Biblia inatuambia walipofika pale wakakuta kaburi liko wazi, kaburi liko wazi. Ameshinda kifo na mauti. Shangilia Yesu kwa kufufuka kwake. Wacha watucheke, watu watuzomee, watu watudharau. Sisi tunamfuata aliyeshinda kifo. Tutamfuata aliyeshinda kifo, aliyetoka kaburini. Wako watu wengi na majina yao makuu makubwa, hadi ngwisi ngula kubaba. Sija kina nani itakupela chokoleo. Sija kina nani wana majina marefu ngalale kumutwa. Sija kina nani, sija kina nani. Majina makubwa, sija kina majina marefu, watu waliojulikana kina Napoleon, watu waliokuwa hodari wa jeshi, walikufa, lakini mpaka leo mifupa yao iko makaburini, mpaka leo hawajafufuka. Lakini yupo mwanaume mmoja aitwaye Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Kifo kilishindwa, kifo kilishindwa, kifo kilishindwa, alishinda kifo. Haleluya, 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 haleluya. Nisomee kwa ushahidi, nisomee Mathayo 28. Mathayo 28 mstari wa 6. Aliyenisomea dada, mbona utaemuka? Marko 16 mstari wa 6. Anasemaje?
16. Naye akawaambia, msistaajabu, mnamtafuta Yesu
Naye akawaambia, msistaajabu. Mnamtafuta Yesu ni wakina mama.
Mnazareti aliye
Yesu Mnazareti aliyekuwepo humu amefufuka, hayuko hapa.
amefufuka, hayupo hapa. Patazameni.
Patazameni kama mkamwamini. Ingieni humu muone. Chungulia. Ingia. Anayeongea hivyo ni malaika. Anaambia nyie wakina mama mnalilia nini hapa, mnaomboleza, hamsadiki kwamba niliwaambia siku ya tatu nitafufuka. Hamkuamini? Haya, ingieni. Tazameni. Hayuko hapa. Hayuko hapa. Maana yake Yesu hakika alifufuka. Amena. Alifufuka. Sio hivyo tu, sio huyo tu. Mara mwingine naye kamuona. Ukisoma Yohana 20. Hizi habari unazipata kwenye Injili 4. Kati Yesu akiwa hai, Injili 4, Yohana 20 mstari wa 2. Yohana
Yohana 20 mstari wa 2. Basi akaenda mbio akafika kwa Simoni na kwa yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda, akawaambia, wamemwondoa Bwana kaburini,
Basi wakaenda mbio, wakafika kwa Simoni Petro na kwa yule mwanafunzi mwingine aliyependwa. Wamemwondoa Bwana kaburini, wala hatujui waliko.
wala hatujui walikomweka.
Petro na Yohana wakakimbia kaburini, wakafika, wakaingia ndani, wanatoka wanashuhudia, wanasema wala hatujui wamemwondoa Bwana wetu, hayupo. Yaani sasa hatujui hayupo. Lakini ukiendelea kusoma hapo utakuta kwamba malaika yule aliwaambia hivi, kwa nini hamsadiki? Aliwaambia atawatangulia Galilaya, kaenda Galilaya. Kwa hiyo alifufuka, hayupo. Ushahidi tunao kwamba hayupo kaburini. Utamalizia kitabu cha Luka. Hawa wanainjili walisema vizuri sana, waliongea vizuri. Luka 24 mstari wa 3 na wa 6. Luka 24. Luka 24 mstari wa 3 alafu rukia wa 6.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Ndio
Wakaingia wasiuone mwili wa Bwana Yesu.
wakaingia kaburini wasiuone mwili wa nani?
Wa Bwana Yesu.
Hawakuona. Ehe, mstari wa 6.
Mstari wa 6, hayupo hapa, amefufuka.
Tisa. Hayupo hapa, amefufuka.
Kumbukeni alivyosema nanyi alipokuwa karibu.
Kumbukeni alivyosema, na alipokuwa asema na ninyi alipokuwa angali hai, ingieni muone, hayupo hapa, amefufuka. Kwa hiyo hawa wanafunzi wa Yesu pamoja na yule ambaye alipendwa na Yesu, Yohana, wanatuthibitishia kwamba Yesu Kristo amefufuka. Alivirigwa na sanda. Alipokuwa anatolewa pale msalabani, alitolewa na nani? Wasomi wazuri. Nani alimshusha msalabani? Yusufu wa Arimathaya, sawa, mwanafunzi wa siri. Usione hapa mnazungukwa na watu ambao ni wanafunzi wa Yesu lakini ni wasiri, hawataki kuja tu. Wewe subiri tu, watakuja wenyewe. Alienda akamshusha, akamweka kaburini, akamviriga sanda. Tuko pamoja? Sasa alichofanya Arimathaya, alimviriga kuanzia miguuni tu, mikono yake akaweka sawa, akatoa kile kitambaa alichokuwa anatembea nacho Yesu, leso, tuseme mnasema mtandio, sawa? Mtandio. Yesu naye ndio chanzo cha mitandio hii, usifikiri mchezo. Leso hizi za mtandio chanzo chake ni kutoka kwa Yesu. Yesu alikuwa anatembea na ule mtandio kwa sababu hii. Alikuwa muda mwingi ni mtu wa maombi, mtu wa kushinda njaa. Kwa hiyo anakaza tumbo lake, anakaza tumbo lake asisikie njaa. Mchana anatembea akifunga lile kwenye kanzu. Alafu wakati wa usiku hakuwa na mtu wa kumwambia karibu nyumbani, godoro hilo hapo, shuka hilo hapo. Hakuwepo mtu wa jinsi hiyo. Alikwenda kwenye bustani ya Getsemani. Pale palikuwa na kajiwe ameweka kama katofali. Akifika pale Yesu anaomba. Ikifika saa 7 saa 8 anaamua kujilaza. Akijilaza anaregesha kichwa chake kwenye kile kijiwe. Sasa anachukua ule mtandio anazungusha kichwani kuzuia kwenye masikio wadudu wasiingie. Wadudu wasiingie. Kwa hiyo anapozungusha analala pale. Kunapopambazuka alfajiri na mapema, anachukua kile kimtandio, anakifunga kiunoni, anakaza, anakwenda kwenye umande wa nchi, kwenye umande, maana pana umande, anapiga piga umande, anasafisha kwenye uso wake, anatoa matongotongo, maana alikuwa mwanadamu 100%. Anasafisha, anapitisha kwenye nywele zake, maana hakuwa na mafuta hata glycerin hana, wala hata sabuni hakuna aliyempelekea. Anazinyosha. Nyesi leo hii mnaingia kwenye mashine, mashine zinawashina huko, zinawasinasina huko, mara unasikia vichwa vinawaka moto ili nywele zinyoke. Yeye alikuwa ni umande wa nchi ndio anayopaka, alafu nywele zake zinanyoka, zinalala, zinajilaza begani hapa, anaingia mjini kwenda kwenye maombi. Kwa hiyo ule mtandio alikuwa anafunika hapo. Kwa hiyo Simon yule alipomviringisha mviringisha mviringisha mviringisha, akachukua ule mtandio akamuinua kichwa hivi, akakiweka pale, akamwegesha. Sawa? Akamwegesha Yesu kama kamto. Kwa hiyo kile kimtandio chake ndio kikawa kamto.
Wakamlaza pale. Sasa walipokuja wanafunzi wake kuja kumtafuta Yesu, wakakuta ile sanda waliomzonga zonga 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 na kile kimtandio haviko kwenye mpangilio. Inaonekana kuna mtu amevivua alafu vimejikunja, vingine vimeenda miguuni kule, vingine vimekuja kichwani. Sasa hivi sana, mbona kuna dalili kwamba kuna mtu katoka humu? Mbona zimejikunja kunja? Hazikunyoka, zimejikunja kunja, tatizo nini? Kwa hiyo jambo la pili la ushahidi wa kufufuka kwake Yesu ni juu ya sanda na leso waliomfunga. Bwana Yesu asifiwe. Fungua kitabu cha Yohana sura ile ya 20 mstari wa 5 hadi wa 7.
Vya sanda vimelala,
Akaona vitambaa vya sanda vimelala, lakini hakuingia.
lakini hakuingia.
Sasa
Basi akaja na Simoni Petro, akaingia ndani ya kaburi, akavitazama vitambaa vilivyolala na ile leso iliyokuwa
basi akaja na Simoni Petro, akaingia ndani na yeye, akavitazama vile vitambaa na ile leso iliyokuwa kichwani haikulala pamoja na sanda, bali imezongwa zongwa, imetupwa mahali huko huko, nyingine imeenda miguuni, nyingine imeenda kichwani.
haikulala pamoja na bali imezongwazongwa, bali mahali pa
Sasa nasema kilichokuwa humu kiko wapi? Ameenda wapi? Petro na Yohana wanashangaa. Hiyo inathibitisha kwamba waliyemviringa na sanda, waliyemfunga na sanda, ameshinda kifo na mauti. Nasema hivi, waliokutamkia maneno mabaya, waliokutamkia maneno mabaya, wakakuua, wakakufunga na sanda zao, oh, mchana wa leo tunawapeleka kwa Yesu, tunawaambia Yesu ameshinda, Yesu amechomoka, hayupo kwenye sanda. Haleluya, haleluya. Ni kile kitendo cha kuwatokea wanafunzi wake, kuwatokea yule mama. Yule mama asingekuwa bwege wa kusema Bwana tuambie wamemweka wapi. Huyo wanayemwambia walidhani ni mtunza bustani, kumbe ni Yesu mwenyewe. Alafu wakaenda kuwapasha wakina Petro na Yohana. Petro, Yohana, tumemwona Bwana ametutokea, amefufuka. Nyewe waongo kabisa kabisa, ametutokea. Sasa Yohana na Petro ndipo wakatimua mbio kwenda kule kaburini. Wakina baba, msiwe na maneno na vichwa vigumu. Kuna maneno ambayo wakina mama wakiwaambia muwe mnakubali. Wengine huwa hawataki kusikia ushauri. Wakina mama nao wana nafasi yao, na Mungu anaweza kuwatumia kweli kweli, na wakati mwingine wana hofu ya ukweli. Wakija kwako, baba, kuna hiki na hiki na hiki, kaa kwanza, tulia, tafakari kama baba, chambua, mwambie nimelisikia, tutalifanyia kazi, lakini tumshirikishe Mungu. Usiane wewe toka bwana, maneno yenu wale wanatuchosha. Hapana, hapana. Wale wanawake wakamwambia Petro na Yohana, amefufuka, tumekutana naye, wametuambia ameenda Galilaya, tangulieni Galilaya. Wasiende Galilaya, wakakimbia tena kwenda kaburini. Kwa akili yao, akili mbovu kabisa. Wakina baba mpo? Wakina baba mpo? Fanya hivi, fanya hivi kichwani, tuondoe ile nta ya kugoma goma kila siku. Ukishauriwa na mkeo unamwona kama hafai. Wa kwanza, mshauri wa kwanza ni mkeo, sawa? Huyo ndio rafiki wa karibu, sawa? Mungu akasema utamwacha baba na mama utaambatana naye. Maana si wawili tena, umekuwa ni mwili mmoja. Sasa kama ni mwili mmoja, wewe unachukia mguu, wewe unachukia pua lako, unachukia sio. Sasa kuanzia leo, maadamu umeshika kichwa chako hivi, nataka kuona vichwa vyenu vinabadilika, sawa? Sema amena ya nguvu sasa. Huwa wataki kubadilika mapema, lakini mtaona. Tutaona. Tutaona. Haleluya. Wakamwambia, kwa hiyo jambo la pili, jambo la tatu ni kile kitendo cha kuwatokea wanafunzi. Tuko pamoja? Sasa wamama na nyinyi pia mnapokwenda kuwashauri wakina Petro na Yohana, sio wasemaji wa mwisho. Hey, Petro, jamani nimemwona. Ametokea, ameenda Galilaya. Twende, twende, twende. Baadaye umefanya wewe ndio mwamuzi. Msiwe mwamuzi. Umesikia kina mama? Nenda kwa mumeo kama mshauri wa karibu. Baba, unasemaje hivi? Unalionaje? Tungefanya moja mbili tatu, inapendeza au? Baba anasema naam, inapendeza. Sio tunafika tu, baba, mimi nimeona tumekaa sana Babati. Sasa twende Kaketi. Mimi nimechoka. Sasa tutaenda kwetu, nenda.